Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amedokeza kuwa nchi yake ambayo ndiyo inayoongoza barani Afrika katika uuzaji wa gesi asilia huenda ikajiunga na kundi la kiuchumi la BRICS ambalo linajumuisha Urusi na China. Matamshi ya Tebboune yanajiri baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambaye nchi yake imewekewa vikwazo na nchi za Magharibi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine, mwezi Juni alitoa wito kwa viongozi wa BRICS kufanya juhudi za kuunda mfumo wa kweli wa pande nyingi wa mahusiano baina ya serikali. Kundi la BRICS linajumuisha pia mataifa makubwa kiuchumi ya Brazil, India na Afrika Kusini. Tebboune amesema jana kuwa kundi la BRICS linaivutia Algeria kwa sababu linajumuisha nguvu za kiuchumi na kisiasa. Amesema kuwa nchi yake hiyo ya Afrika Kaskazini inatimiza sehemu kubwa ya vigezo vya kiuchumi vya kujiunga na BRICS. Meli ya kwanza iliyobeba shehena ya nafaka kutoka Ukraine imeondoka leo katika bandari ya Odessa chini ya mpango wenye lengo la kutuliza mzozo wa chakula duniani kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema leo meli hiyo kwa jina Razoni inayopeperusha bendera ya Sierra Leone imeondoka Odessa kuelekea Tripoli nchini Lebanon. Meli hiyo iliyobeba tani 26,000 za mahindi inatarajiwa kufika kesho mjini Istanbul na kufanyiwa ukaguzi wa silaha kabla ya kuendelea na safari. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza habari hizo na kusema anatumai kuwa misafara mingine itafuata kwa kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa na Urusi mnamo Julai 22. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema leo ni siku ya ahueni kwa ulimwengu na hasa kwa watu wa Mashariki ya Kati, Asia na Afrika. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema hizo ni habari njema na ni fursa ya kuangalia ufanisi wa mpango uliofikiwa na Uturuki.
Waziri wa uchukuzi wa Ukraine Oleksandr Kubrakov amesema meli hiyo ya mizigo inayoitwa Razoni na yenye bendera ya Sierra Leone ilikuwa imebeba zaidi ya tani 26,000 za mahindi. Julai 22, Urusi na Ukraine zilisaini makubaliano yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki yenye lengo la kuona kuwa nafaka inasafirishwa kutoka kwenye bandari tatu za Ukraine zilizoko katika Bahari Nyeusi. Kubrakov amesema nchi yake imeanza hatua muhimu za mwanzo za kusafirisha nafaka hiyo.
Українська сторона зробила всі відповідні приготування, все необхідне для початку навігації в Чорному морі, для початку експорту нашої аграрної продукції з наших портів до старту це Чорноморськ, Одеса.
Upande wa Ukraine tumeanza kuchukua hatua zote muhimu kwa ajili ya kuanza kusafirisha nafaka zetu kwa njia ya bahari kutoka kwenye bandari zetu. Bandari zetu mbili ziko tayari kuanza, ni za Chornomorsk na Odessa.
До кінця наступного тижня ми сподіваємося, що будемо готові в південному порту.
Tuna matumaini ya kuiandaa pia bandari ya Pivdennyi.
Ukraine imesema misafara mingine itakayokuwa na shehena ya nafaka inatarajiwa kufuata kwa kuzingatia na kuheshimu ukanda wa bahari na taratibu nyingine zinazoendana na makubaliano hayo. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema katika taarifa yake leo kwamba meli hiyo inatarajiwa kufika Istanbul kesho na itaendelea na safari baada ya kukaguliwa mjini humo. Kwa mujibu wa Ukraine, zaidi ya tani milioni 20 za nafaka zilizovunwa mwaka uliopita bado zinasubiri kusafirishwa nje ya nchi hiyo. Ikulu ya Urusi imesema leo kuwa hatua ya meli ya nafaka kuondoka katika bandari ya Odessa ni ishara nzuri. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba leo ni siku ya auheni kwa ulimwengu na hasa kwa watu wa Mashariki ya Kati, Asia na Afrika. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza hatua ya kuondoka kwa meli hiyo. Guterres amesema ana matumaini kwamba misafara mingine itafuata na kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa na kwamba huo utakuwa mwanzo wa meli nyingine nyingi za biashara kufanya safari zake kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa. Kiongozi huyo wa Umoja wa Mataifa amesema hatua hiyo italeta utulivu na unafuu unaohitajika kwa usalama wa chakula duniani. Ama kwa upande mwingine, kamati ya kimataifa ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC imesema haijapewa ruhusa ya kulitembelea gereza la Olenivka ambako wafungwa wa kivita wa Ukraine walikufa katika shambulizi lililotokea kwenye gereza hilo. Wakati huo huo, shambulizi la Urusi katika jimbo la Mykolaiv limemuua Oleksiy Vadatursky, mwanzilishi wa biashara kubwa ya kilimo nchini Ukraine. Gavana wa jimbo la Mykolaiv Vitali Kim amesema tajiri huyo aliuawa jana pamoja na mkewe. Aidha, taarifa zilizotolewa na gavana wa Donetsk Pavlo Kyrylenko zinaeleza kuwa raia watatu wameuawa na shambulizi la Urusi lililotokea kwenye jimbo hilo, huku wawili wakiuawa kwenye mkoa wa Bakhmut na mmoja karibu na mji wa Soledar ndani ya muda wa saa 24.